Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Leo tupo na Hamisa Mobetto sana kwa sababu ameamua leo naye kutupa jumbe nyingi tofauti tofauti kuhusiana na yeye mwenyewe, maisha yake, nini vitu kama vile. Unajua tunasema kwamba tunaongelea, tunasema kwamba siku zote 2GETHER ni kama shule, sometimes kuna kujifunza, kuna kuburudika pia, unafurahi, unacheka, lakini pia kuna jumbe ambazo pia zinakuwa zinaelimisha vitu kama vile. Kwa hiyo Hamisa leo bana ameamua kuandika jumbe, na leo na sasa hivi ujumbe ambao ameweza kutoa ni kwenda kwa haters wake, wale watu ambao wanamchukia Hamisa Mobetto, wale watu ambao wanamuongea vibaya, inafikia tu mpaka na mind anachukia, anaamua hata kukublock. Kwa hiyo maana yake wale unaweza kusema kwamba kwa mfano kama Team Zari hivi ni watu ambao asilimia kubwa kule Team Zari wanakuwa wanamuongelea Hamisa in negative way. Hajawahi kumsifia hata kusema kwamba Hamisa bana yuko hivi vizuri, Hamisa hata kapendeza. Akivaa nguo lazima kidogo Team Zari wataikosoa, lakini ndio hivyo, ndio kawaida, ndio ushabiki wenyewe, kwa sababu kila mtu ana mtu wake ambaye anamkubali. Pia ukienda kwa mfano Team Tanasha kule, timu Hamisa pia Zari akifanya hiki lazima wamkosoe, wacheke, vitu kama vile. Kwa hiyo ndio timu inavyoenda. Sasa Hamisa, hao watu ambao wanamcheka wanafanyeje, huwa wanawablock. Sasa ameweza kuandika ujumbe ambao kwamba unaoashiria kwamba mimi na wewe ikitokea nimekublock kwenye social media, yani namaanisha Facebook, Twitter, labda Instagram, sehemu yoyote nikakublock, manake naomba, yani hiyo block manake mpaka kwenye maisha halisi mimi na wewe hatupatani. Kwa maana kama ushawahi kublokiwa na Hamisa Mobetto Instagram, labda Twitter, Facebook, yani kwenye page yote ya Hamisa Mobetto, utegemee hata mtakapokutana mtaani wewe ni adui yake. Amekuja kuposti ujumbe huo na kusema kwamba kama nishawahi kublock kwenye social media, kwamba afu kaja ukaniona mtaani, kwamba hiyo block inaendelea mpaka kwenye maisha halisi, kwamba wewe nimekublock Instagram halafu kaja kukutana mtaani ukahisi labda eti mtaani huku fresh maisha ni burudani. Anasema hapana, yani hiyo blocks ina applies mpaka kwenye maisha halisi ambayo tunaishi sisi wanadamu. Kwa maana yake nimekuona, maana yake maisha kama Instagram ulikuwa unaniongea vibaya, maana yake ndio tabia yako pia, hata utakaponikuta mtaani itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nikikublock maana yake tufunge mkataba kabisa. Kama ulikuwa ni mshikaji wangu nimekublock, basi kuanzia Instagram kwenye peji zote za mtandao kama ni Facebook, Twitter, wapi nimekublock, manake sitaki ushikaji na wewe. Haya, hii ita applies mpaka kwenye maisha halisi. Akaja akasema kwamba tumeelewana nadhani. Umeona, kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe wa Hamisa Mobetto kwenda kwa watu wake ambao ishawa block na kusema kwamba yeye anapokublock Instagram, usije ukamuona mtaani ukamshobokea Hamisa si nini, njoo jamani, kama anakufahamu na isha kublock, kwa sababu unajua kuna wengine una block alafu humjui, labda hata siku kukutana naye mtaani unakuwa umfahamu kwamba ndio huyu nisha block, vitu kama vile huwezi kujua. Lakini nahisi hapa atakuwa anawalenga wale ambao anawafahamu kabisa kwamba huyu hapa labda alikuwa ni classmate wangu, huyu hapa namfahamu mtoto wa fulani, huyu ni shoga yangu, huyu ni fulani, alafu ananiongea vibaya, anakomaa kublock mtandaoni, ukahisi kwamba ni mambo tu ya Instagram kani block, hii, lakini tukikutana mtaani itakuwa tu ni fresh. Yaani nakwambia nikikublock Instagram ndo na hata kama tukikutana mtaani maisha yanaendelea yale yale ya Instagram ya kublokiana. Kwa hiyo usinijue, usinifate, nadhani tumeelewana. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe kwenda kwa haters wote au wale wanafiki ambao wanamuongea Hamisa Mobetto, hey, Hamisa si nini, huna issue, huna nini, ukahisi kwamba ananiblock tu Instagram, ipo siku nakutana mtaani tutapiga story. Yaani nakwambia hiyo ina apply mpaka kwenye maisha halisi. Kwa hiyo msimzoee. Kwa hiyo inabidi wale mashabiki ambao mko karibu na Hamisa Mobetto, inabidi sasa muwe makini sana ili msije mkajaribia. Sababu kama mtu atakublock kwenye mitandao ya kijamii alafu ukahisi kwamba tutakuwa wote tu hata siku nyingine, au kwamba hata tutakutana mtaani tutapiga story, yeye anakuambia nikisha kublock Instagram kwenye mitandao ya kijamii basi inakuwa ni pote. Kwa hiyo inabidi muwe makini sana ise, muepuke wana ugomvi huo. Unajua sio vizuri, unampoteza mtu wako ambaye ulikuwa unampenda, labda unamfuatilia kwa sababu tu ya vitu vya ajabu ajabu na shadadia vitu vya ajabu ajabu. Kwa mfano labda akavaa kigodoro, kwa sababu vigodoro vipo vimetengenezwa kwa ajili ya watu wavae. Vigodoro vipo kwa ajili ya, unajua viwanda vinakaa vinatengeneza kwamba tutengeneze kwa ajili ya mtu fulani. Sometimes unajua kuna nguo zingine ukivaa ukiwa na mwili fulani labda mwembamba, ukivaa bila kidogo kuonekana kitu fulani kimekaa, mwili shape yako imekaa, unaonekana mtu wa ajabu ajabu sana. Ndio maana kuna watu wanasemaga, kuna utani fulani ambao wanasema kwamba ukivaa dela bila wowowo, bila kuwa na mtrako mkubwa, maana yake unaonekana kama vile umevaa tu kanzu, kama mshikaji tu kavaa kanzu. Umeona? Kwa ndio maana kuna nguo zingine ukivalia kigodoro kwa madada unapendeza, unakaa poa tu na nguo, unaonekana shape fresh. Hiyo ni siri yako, unaona. Alafu hiyo ni vazi tu limetengenezwa kwa ajili ya watu wavae. Lakini sasa mtu anajikuta unaanza kumshadadia, Hamisa mvaa kigodoro. Hamisa anakuambia ukimkosea Instagram, akikublock basi msijuane. Hata huko mtakapokutana iwe hivyo hivyo, yani ndichi ndichi, yani kila mtu ya kivyake vyake, unaona. Kwa hiyo ndo anavyosema hivyo Hamisa Mobetto. Ana hasira sana sasa hivi, hataki kucheka na mtu. Ukicheka na nyani utavuna mabua. Kwa hiyo hataki kucheka na mtu. Iwe hivyo yani ndio hivyo. Nahisi kuna mtu ambaye hadi kufikia kuandika ujumbe huu, nahisi kuna mtu ambaye alikuwa amemblock kwenye Instagram, halafu amekutana naye mtaani akaanza kumchekea chekea, halafu anamfahamu huyo asha kunitukana Instagram. Akamwambia hapana, ngoja nikawaambie na wenzako ambao wana tabia hiyo ili wajifunze. Kama nikisha kublock basi tusijuane. Maisha ishie hapo, kila mtu acheze na hamsini yake na maisha yaendelee, kwa sababu hujanileta duniani, nafanya napambana, haunilishi, huniongezei chochote, hunitafutii michongo, mimi mwenyewe ndo napambana, nimepata hata naumwa, nitasaidiwa na ndugu zangu, nitajisaidia mwenyewe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama unaniongega vibaya, basi tuishie hivyo tu, tuishi kishikaji hivyo hivyo, kila mtu kivyake. Hamisa Mobetto huyo, unaona umeeleweka dadangu, umeeleweka. Naamini hata watu ambao wanakuongea watakuwa wameelewa, ujumbe umefika. Hata kwa wale wote ambao walikuwa hawajui kwamba Hamisa ana maamuzi magumu kiasi hicho, basi mtakuwa umeshajua Hamisa hataki masiara, hataki mchezo, ni mtu ambaye yuko serious, anakwambia hacheki na raia sasa hivi. Mtu mwenye ubalozi wake, mtu ambaye ana michongo yake mjini sasa hivi, unajua sasa hivi ana duka na nini, ana biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo yuko vizuri sana. Kwa hiyo hapunguki kitu chochote, hata kama akikublock wewe na msio washikaji tena. Bwana, hayo ilikuwa ni ujumbe ambao Hamisa Mobetto alikuwa ameuleta kwenda kwa mashabiki zake kuwajulisha kwamba hana ushikaji na mtu ambaye akishamblock, asitegemee mtaani watakuwa na ushikaji wowote. Kwa hiyo wewe raia, wewe jamaa ambaye upo na Hamisa Mobetto, basi nitakuwa ukae kwa makini sana. Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye channel yetu ya 2GETHER Online, unaweza kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe hapo, na baadaye itatokea kengele, na kengele iguse mara moja kuhakikisha kabisa unakuwa na notification zote kila tunapoposti inaingia notification, na kuhakikisha unapata taarifa zote za 2GETHER Online bila kupitwa hata moja. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.